Asubuhi hii hapa nakuletea nchi katika bara letu hili hapa la Afrika ambazo zinaruhusu uraia pacha, zipo za Afrika Mashariki pia. Wanasema kwamba uraia wa nchi mbili ni kinyume cha sheria katika nchi kadhaa za Kiafrika, lakini uraia huo hutoa manufaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na usafiri bila visa, fursa bora za maisha pamoja na ulinzi. Kwa ufupi, uraia wa nchi mbili ambazo zinahusisha kuwa raia wa nchi mbili kwa kawaida na kwa wakati mmoja. Kimsingi kila nchi zina sheria tofauti kuhusu uraia wa nchi mbili. Zifuatazo ni nchi za Afrika ambazo bado hazijaruhusu kabisa au hazijaruhusu kwa ukamilifu uraia wa nchi mbili. Kwa lugha nyingine, ili inamaanisha kwamba inabaki kuwa ni raia wa nchi hiyo ama ukane uraia wako na uende katika uraia wa nchi yako nyingine utakayoitaka. Tunaanza na nchi ya Kameruni. Kameruni rasmi inajulikana kama ni Jamhuri ya Kameruni. Ni nchi iliyoko katika Afrika ya Kati yenye wakazi takriban milioni 28.65. Imepakana na Nigeria upande wa magharibi na kaskazini, Chadi upande wa kaskazini mashariki, Jamhuri ya Afrika ya Kati katika upande wa mashariki na Guinea ya Ikweta, Gabon pamoja na Jamhuri ya Kongo katika upande wa kusini. Hakuna kifungu cha kisheria nchini Kameruni ambacho kinaruhusu raia wa nchi hizo mbili ama uraia wa nchi mbili. Uraia wa Kameruni unaweza kupotea ikiwa mtu atapata uraia wa nchi nyingine ama kukataa uraia wake wa Kameruni. Lakini kwa mtoto ambaye amezaliwa nje ya nchi katikati kutoka kwa wazazi wa Kameruni anaweza kuwa na uraia pacha, ingawa baada ya kufikia umri wa miaka 21 lazima achague uraia mmoja kati ya Kameruni na nchi hiyo nyingine ambako alizaliwa. Nchi nyingine ni Kongo. Kongo anakwambia ni nchi yenye utajiri mkubwa wa madini kobalti pamoja na shaba, dhahabu pamoja na msitu wa pili kuwa ni mkubwa duniani. Msitu wa Kongo baada ya Amazon pamoja na Amerika Kusini, na ni nyumbani kwa mbuga kadhaa za wanyama. Ingawa Kongo haitambui uraia pacha, lakini watoto ambao wanazaliwa nje ya nchi wanaruhusiwa kabisa kuwa na uraia pacha hadi wafikie umri wa miaka 21, kisha ulazimika kuchagua nchi watakayoitaka. Pia Equatorial Guinea. Equatorial Guinea ni mzalishaji na muuzaji nje wa mafuta ghafi pamoja na gesi asilia. Mafuta ya petroli ndiyo ambayo yanaunda sehemu kubwa kabisa ya mauzo ya nje ya nchi. Pia inakwambia ina rasilimali nyingi za madini ikiwa ni pamoja na dhahabu, urani pamoja na almasi. Equatorial Guinea anakwambia haitambui uraia wa nchi mbili isipokuwa katika kesi maalum za kimkataba. Wanasema kuwa raia wa nchi hiyo ni lazima kwamba uchague taifa hilo na utumie pasipoti ya Equatorial Guinea. Nchi nyingine ni Eritrea. Eritrea ni nchi ya kaskazini mashariki mwa Afrika katika pwani ya bahari ya Shamu. Inapakana na Ethiopia, Sudani pamoja na Djibouti. Mji mkuu wa Asmara anakwambia unajulikana kwa majengo yake ya kikoloni ya Italia kama vile kanisa kuu la St Joseph pamoja na kanisa kuu la Mtakatifu Mariam na jumba la kifalme. Wanasema uraia nchini Eritrea umeelezwa na katiba ya mwaka 1997 ambayo inasema kwamba mtu yoyote aliyezaliwa na baba au mama wa Eritrea anapewa uraia wa nchi hiyo. Kulingana na sheria za nchi hiyo, hakuna kifungu cha wazi cha uraia wa nchi mbili kwa wananchi wa Eritrea. Ethiopia. Ethiopia nayo yanasema iko katika pembe ya Afrika, ni nchi tambarare isiyo na bahari ambayo imegawanyika katika bonde kuu la Ufa. Ni mahali pia ambapo pana utamaduni wa zamani na makanisa yake ya Kikristo faukana na yote katika mji mkuu wake wa Addis Ababa, ndiyo penye makao makuu ya Umoja wa Afrika. Wanasema sheria ya Ethiopia ya mwaka 1930 inasema kwamba Waethiopia ambao wanapata utaifa wa nchi nyingine Watakoma kuwa wa Ethiopia. Wageni ambao wanataka kuwa wa Ethiopia wanahitaji kuthibitisha kwamba tayari wameukana au wanaweza kukana uraia wao wa asili. Nchi nyingine ni Tanzania. Tanzania ni kivutio maarufu cha wanyama wengi ikiwa ni pamoja na wale watano wakubwa kabisa: simba, faru, chui, tembo pamoja na nyati. Pia ndipo ambapo unapatikana mlima mrefu zaidi katika bara la Afrika ukiwa na mita takriban 5895 juu ya usawa wa bahari. Tanzania pia inaruhusu uraia pacha isipokuwa anakuambia kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18 tu ambao walizaliwa katika taifa au mataifa mengine, ambapo wanapofikia utu uzima watu hawa hupoteza moja kwa moja uraia wao wa Tanzania au waamue tu kukana uraia wa nchi hiyo nyingine. Watoto waliozaliwa nje ya nchi wanakuambia wanaruhusiwa kuwa na uraia pacha hadi umri wa miaka 21 na baada ya hapo wanapaswa kuchagua. Wanasema mchakato wa kupata uraia wa nchi ambayo unatofautiana kutoka katika nchi moja ama nyingine. Njia maarufu za uraia ni pamoja na kuzaliwa. Pia mtu anaweza kupata uraia kwa idadi fulani ya miaka kama mkazi wa kudumu, na kwa baadhi ya nchi ndoa pia anasema hukupa hadhi ya ukazi wa kudumu kabisa baada ya kufunga ndoa na raia wa nchi hiyo, jambo ambalo huharakisha muda ambao unahitajika ili kuwa raia rasmi. Vile vile uwekezaji, baadhi ya nchi sasa zinatoa uraia kwa wawekezaji wenye thamani ya juu zaidi. Wanasema mchakato wa kupata uraia wa nchi ambayo unatofautiana kutoka katika nchi moja ama nyingine. Njia maarufu za uraia ni pamoja na kuzaliwa. Pia mtu anaweza kupata uraia kwa idadi fulani ya miaka kama mkazi wa kudumu, na kwa baadhi ya nchi ndoa pia anasema hukupa hadhi ya ukazi wa kudumu kabisa baada ya kufunga ndoa na raia wa nchi hiyo, jambo ambalo huharakisha muda ambao unahitajika ili kuwa raia rasmi. Vile vile uwekezaji, baadhi ya nchi sasa zinatoa uraia kwa wawekezaji wenye thamani ya juu zaidi. Hizo ndio baadhi ya nchi ambazo zina masharti machache machache kuhusiana na uraia, ambayo nchi ya kwanza ilikuwa ni Cameroon kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ya pili ni Congo, ya tatu ni Equatorial Guinea, ya nne Eritrea, ya tano Ethiopia na ya sita ni Tanzania.